Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji popote unaponitizama, ni kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi. Nipo Morogoro vibandani, huku nimemfuata Pascal Manyota kama unavyomuona hapa akiendelea kupasha kwenye mitaa yake hii yote ya vibandani, na kama unavyoshuhudia wadau wake wote wakiendelea kupiga shangwe, wakiendelea kuanikiza kile ambacho anakifanya kutokea hapa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, twende kumsikilize Pascal Manyota na wadau wake kutokea huku wamemwandalia nini Halfan Kiangazi kwenye pambano kubwa hilo la Hatukimbii Hatuogopi. Siongee sana, usiondoke mtazamaji. Kufahamu tunaenda kumvaa Halfan Kiangazi, kipi ambacho umemwandalia?
Kwa majina kwanza kamili naitwa Pascal Manyota aka Kichaa Mae au vipi bwana? Mimi nataka kuambia kitu kimoja mashabiki zangu. Mnajua mashabiki zangu niliwaangusha nyuma, lakini ziko mistake ambazo sometimes changamoto zilikuwa zinatokea kwenye ngumi. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Huyu Halfan Kiangazi ameakanyaga kwa sababu nina hamu ya kupanda kwenye ringi na nina hamu ya kuonesha mashabiki zangu kwamba nimekuja kufanya nini. Kwa hiyo kinachotokea Halfan Kiangazi namwambia kabisa, yani aje tupigane. Muda wa kuongea ongea tarabu kama Khadija Kopa, huo muda mimi sina. Nataka aje tupigane, tuoneshane.
Kipi ambacho umemwandalia?
Nilichomwandalia ni KO. Tunacheza mpaka raundi 6, kila raundi 6 kwangu naona kama ndogo sana. Poa promoter akitokea hata raundi 10 au 12 kwa sababu niko fiti, nimejiandaa, nina nguvu kama chuma, niko na spidi, nina upepo, kila kitu niko fiti. Kwa hiyo namwambia raundi 6 kwake zitakuwa za moto. Yaani raundi 6 hawezi kutoboa. Yaani kivyo vyote aje tupigane.
Mashabiki zako na lipi la kuambia kuelekea kwenye pambano lako?
Mashabiki zangu mimi nataka kuwaambia tu wa relax. Waje siku hiyo kama wanakunywa pombe waje pombe wa leo. Yaani wataenjoy ngumi kwa sababu nataka kwanza raundi ya kwanza niwaoneshe ngumi, nataka nimpige kama begi raundi ya kwanza, nimchezeshe, raundi ya pili nitamchezesha, ila raundi ya tatu namkandamiza, namaliza shughuli, raundi ya nne hatuboi.
Nampandisha Pascal Manyota kwenye pambano lenu, kipi ambacho mnampa salamu za mpinzani?
Bwana, sisi bwana tuna Ismaili Ali, naitwa Ismaili Ali kutokea Vibandani.
Kwa majina?
Sisi tuna imani na Pascal Manyota mwanetu, mpambanaji wetu, championi wetu Vibandani. Na mimi naamini huyo nani huyo?
Alfan.
Kiangazi Alfani, yani anakufa muda wote, yani anakula ngumi nyingi, anakula jebu nyingi, analala. Kwa hiyo nini mimi nataka niwaambie kitu kimoja wanangu wa Vibandani, Manyota si ndugu yetu, sawa? Kwa hiyo sisi tunataka kampani shamsham na nini, Manyota no kutuangusha ngumi nyingi yale, boya huyo anapigwa ngumi nyingi alale. Yaani mimi naomba sana ndugu zangu, sio. Na hata hizo dakika wanazotaka kuziweka, waongeze hata dakika 120 watufungie na Manyota. Sisi tuna imani naye mwanetu.
Shukrani.
Ile ile.
Pambano kubwa kabisa la Hatukimbia Hatuogopi, mnampandisha Pascal Goba, kiwango chake unakionaje?
Anaitwa Musa Mohamed Musa. Pascal Goba ni mdogo wetu toka yuko mdogo mpaka sasa hivi ni mtu ambaye sisi tunamtegemea kwa namna moja au nyingine. Ukizungumzia Morogoro na maana umezungumzia Black Viba, umezungumzia Top Plaza. Top Plaza ndo tunabeba Morogoro nzima. Dar es Salaam wanajua, popote wanajua. Huyu ni mdogo wetu, sisi tumempa viendo vya hili eneo. Viendo vyetu sisi vyote anavyo huyu mtoto. Sijui kuna mtu mmoja sio anaitwa Ngazi huko. Sasa sisi Kiangazi, basi sisi tunamasika kabisa, ajue kabisa ili galika. Umenipata? Kwa hiyo ajipange kukutana na galika. Ili galika ambalo limewakuta watu wengi mpaka sasa hivi limekuwa kama janga la taifa. Kwa hili ni janga la taifa, yani ajue kabisa akakutana na janga la taifa.
Shukrani.
Rais wa kijiji. Mimi kama nikiwa rais wa Viba, ikiwa mdogo wangu Manyota safari hii hatuendi kumpiga, sisi tunamuua kabisa kwa sababu tushachoka. Sasa hivi tumejipanga kila kitu, umeona bwana. Na we Kiangazi, ukishaona macho haya, ujue utapigwa yani kama mtoto mdogo. Top Plaza tunakuja wote safari hii, abanduki mtu, yani unapigwa kama mtoto mdogo.
Shukrani. Vile vile tunaelekea Tanzanite Hall, salamu kwa mpinzani.
Anaitwa Hasani Abdul Mayanga. Napenda kutanguliza kumwambia huyo Idi Kiangazi kwamba yeye Kiangazi ila sisi masika. Hatupigi kuumiza, mwambie. Tunapiga kuua, na amwambie kwa alipo ameakanyaga. Tukija hapo Tanzanite Hall raundi ya pili amalize, afu mwambie huyo promoter aongeze da hizo raundi 6 hazitutoshi. Mpambanaji wetu anafanya kazi kubwa. Hatutoshi, tunataka 120. 120. Yaani mwambie kabisa tunaua. Tumekuja kuua. Tumemtuma mtu kuua. Tumemtuma kuua.
Kama Msikia hapo Pascal Manyota kutokea huku vibandani mjini Morogoro na wadau wake kutokea huku vibandani, wote wakijinasibu kuwa kama yeye mpinzani wao anaitwa Halfan Kiangazi, basi wao ni masika na watenda kumnyeshesha, watenda kumpa gharika kwenye pambano kubwa hilo la Hatukimbii Hatuogopi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, tukutane tarehe 11 Idi Pili 2024 mwezi wa 4 Tanzanite Hall. Hatukimbii hatuogopi, siongei sana. Bye bye.